Akaniambia bidi twende sio nini nini nini, kwa sababu hii kesi hapa tunazidi kujaza watu alafu haukam tunazidi kujitia aibu nini nini hivyo.
Mm.
Nikaongea na mwenyekiti, sawa, tukatoka. Baada ya kutoka pale sasa ikabidi nifungwe pingu, ananiambia nitoke. Sana natoka kama mtuhumiwa. Nikamwambia haiwezekani, mimi siwezi kufungwa pingu. Kwa tukazozana zozana.
Kwa hiyo ikabidi na udada naye atoke.
Hapo hatujatoka hapo, tupo yani tumetoka ndani, tupo nini getini, yani ndani.
Mm.
Sio ni kwenye, sio nasemaje, barazani tuseme, hatujatoka nje kabisa getini.
Mm, mm. Mm.
Kwa tumezozana zozana pale, basi wakawa wamefunga, nikatoka. Nilivyotoka pale nikakuta nje kuna watu kibao wamejazana. Nikatoka nikaingia kwenye defender, tukatoka kufika polisi, meneja wangu akawa ameenda kule, mimi nikaa nimewekwa pembeni, wakawa wanaongea. Kwa hiyo kesi ambayo iliwapeleka pale ni fumanizi, kwamba mimi nimefumaniwa na mke wa mtu. Cha kushangaza yule mwanamke akawa anamwambia yule, mimi hujanioa, wewe unasema mimi ni mkeo, mimi hujanioa na hatuna vithibitisho kama umenioa, kama umenioa umenioa lini.
Mm.
Kwa akaanza kuzozana wao kwa wao.
Mm.
Meneja wangu mimi akaenda akasema kwamba sasa sisi mmetuchukua yani kwa issue ipi? Kwamba sisi tumechukuliwa, tumekuja hapa kuripotiwa kwamba tunatembea na mke wa mtu.
Na mke wa mtu yeye.
Sasa hapa tena inaonekana hakuna ndoa, hakuna chochote.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo basi ikabidi pale ikaitwa, tukazungumza, nikatoka mimi nikaondoka, nikamwacha meneja yangu pale. Nikatoka ila sikurudi home kutokana na jinsi mazingira yalivyo, sikurudi tena nyumbani.
Ulikuwa unaona aibu.
No. Aibu ya nini? Mimi ni kwangu. Siwezi kuona aibu.
Ah, kuona aibu hawezi kuona aibu. Kwani yeye mwanamke alikuwa hajui kama yeye ni mke wa mtu?
Na ndio maana nilisema kwamba yani mimi ni mwanaume, so yani kwamba mimi mwanaume kuona mwanamke ni kawaida.
Ndio yale ya sponsor niachie mai wangu. Mm.
Kwa sasa siwezi kuona aibu kwenye issue ya ile, labda ingekuwa
Sasa tayari yule baba kaja, kumbe naye ni mume wa mtu jamani. Ni mume wa mtu na yeye kumbe mzigo wa mtu.
Yaani mume wa mtu anakuja kufumania kimada.
Anakuja kufumania kimada. Kweli kabisa kwa msanii na anakubali kuchukuliwa. Sasa angeoa basi mke wa pili.
Utajua ujue.
Ndio sponsor niachie mai wangu. Kazi kweli. Kwa hiyo issue imeendaje?
Kwa imeenda, haijaisha bado.
Imeishaje?
Mpaka sasa hivi bado haijaisha. Lakini mimi tu yule mwanamke bado yupo na pia yule jamaa bado yupo.
Yule mwanamke yuko wapi? Yupo wapi? Yaani wewe mwanamke bado uko naye?
Weka mic hivi vizuri kidogo.
No, yani siko naye kwamba niko naye mimi, yani bado yuko kwenye uangalizi kwa sababu tayari tumeshafezeeka kama unavyoona, kila mtu anaongea kwake.
Mm.
So sisi ni brand na tumetumia muda mrefu kutengeneza brand yetu hivyo.
Kwa hiyo wewe na yule mwanamke bado mpo, mna communicate au ni imekuwaje?
No, yani sijaongea naye chochote. Yani bado mimi tangia nilivyotoka kule juu hata home sijarudi mpaka sasa.
Mm.
Yani bado yani bado yani yes.
Mtaani kimenuka.
Mtaani, kwa sababu majirani wote walitoka nje siku ile.
Mm.
Niliona na ndugu yangu kaingia kwenye defender, ukata ukae mbele, unajifanya ofisa kumbe ukae kwa nyuma. Sasa Meja, kesi imebadilishwa kutoka kwenye kumbe sio fumanizi, manake kesi ya ukikutwa na mke wa mtu manake fumanizi, ni kesi ya fumanizi.
Yeah.
Mm, mm.
Lakini kumbe naye pia ni mchepuko yule.
Yes, sio hajamuoa, yani sio mkewe, ila ni mtu ambaye yani inaonekana yule jamaa ni mtu ambaye ana invest kwa yule bibi.
Hajamuoa. Ana invest, okay, ni kama sponsor hivi.
Ah, yaani kwamba kuna kimada kapangiwa
Sasa
Yes, kwa sababu yule msichana anafanya biashara na
maeneo.
biashara.
anakaa sana nje, yani anakaa anafanya
Okay.
Okay.
biashara zake.
Sasa hapo hapo, kwa hiyo manake nyinyi kama
Sio kiki kwanza. Kabla tujaendelea kukuuliza.
tutaendelea tu Dida hapo.
Ah, kabla tujaendelea kuuliza mengi, sio kiki.
Hiyo Dida utamuuliza hiyo, lakini nataka nijue wewe na uongozi wako baada ya kudhalilishwa vile mtaani kwenye nyumba yenu ambayo mmekaa, mmepanga etc., au sio?
Yeah.
Vipi, mna mpango wowote wa kuweza kuchukua hatua? Manake tena sio kesi imegeuka pia.
Yes, kwa sababu ndio maana.